Hapatikani kwa wakati kwenye simu. Ukiona mpenzi wako wa mbali anaanza tabia ya kupotea hewani bila sababu yoyote ya msingi, basi jua tayari ushaliwa. Watu wengi wanapoanza kuchepuka huwa wanazima simu zao au kuweka airplane mode ili watakapokuwa na michepuko yao wasisumbuliwe kwa kupigiwa simu au message. Mbinu hii ni maalum kwa ajili ya kufanya aaminike na yule mchepuko kwamba hakuna mtu mwingine zaidi yake. Hivyo anaweza kushinda hata siku nzima bila kupigiwa simu au message, huku simu yake ameweka airplane mode au kaizima kabisa. Dalili ya pili, anaanza kuficha mapenzi yenu. Kama alikuwa anakuposti Facebook ataacha. Ataacha pia kucomment maneno matamu kwenye picha zako au ataacha kabisa kujihusisha na wewe kwenye social medias. Atafanya yote hayo kwa sababu hataki mpenzi wake mpya au mchepuko ugundue kwamba yupo katika mahusiano na mtu mwingine. Atakuwa anakupa sababu mbalimbali ambazo hazina mashiko. Wewe usiumize kichwa, hapo jua tayari umeshaliwa. Dalili ya tatu, ataanza kukuhukumu kwa makosa mengi yasiyokuwa na msingi. Unapoona mpenzi wako wa mbali anaanza kukutafutia makosa kila leo, basi jua yeye ndiyo anayafanya hayo. Hivyo anahisi na wewe utakuwa unafanya. Anaweza kukuhukumu kuwa unamsaliti kisa umechelewa tu kujibu meseji yake, kutokupokea simu au kupishana kauli kidogo tu. Mtu wa hivi kuwa naye makini sana, kwani mara nyingi yale anayoyafanya ndio anahamishia kwako kama tuhuma. Unaweza kuwa unahangaika kumridhisha, lakini mtu huyo kamwe hawezi kuridhika, kwani hapo kisaikolojia anajaribu kuiteka akili yako ili uwe mtumwa kwake na ushindwe kumbaini kwamba anakusaliti. Dalili ya nne ni mabadiliko ya ghafla ya kitabia. Utashangaa ghafla anaanza mitoko na zamani alikuwa si mtu wa mitoko. Ataanza kunywa pombe, kwenda klabu au kukesha kwenye social medias. Mabadiliko haya hutokana na mpenzi mpya aliyempata. Huenda akawa anapenda vitu hivyo. Hivyo naye mpenzi wako anaamua kuvifanya kama njia ya kupalilia penzi changa. Hivyo hiyo ni dalili tosha kuwa mpenzi wako wa mbali anaanza kukusaliti, hivyo unapaswa uwe makini na ufanye maamuzi sahihi. Dalili ya tano, ataanza kuzidisha kujipenda. Unakuta mtu alikuwa ananunua nguo mara moja kwa mwezi, lakini ghafla unaona kila wiki ana nguo mpya. Anabadili muonekano mara kwa mara kama vile staili ya nywele, mavazi na mapambo mengine. Hapa unapaswa kutilia shaka mabadiliko haya ya ghafla.
Mara nyingi watu wanapopata wapenzi wapya kupendeza, kujipenda kwa ghafla kulikopitiliza wao wapya.
Ingawa si vibaya mtu kujipenda na kuzidisha kujipenda ili waweze kuwavutia wapiliza, lazima kuwe na walakini. Dalili ya sita, mkigombana kidogo anakimbilia kukublock. Hii huwa ni silaha kubwa sana kwa watu wanaosaliti, kwani akikublock anapata nafasi au uhuru wa yeye kufanya mambo yake. Ukiona dalili hii, basi anza kumtilia shaka mpenzi wako wa mbali. Mtu anayekupenda na yupo mbali na wewe kamwe hawezi kukublock kirahisi, kwani anajua hana njia nyingine ya kukupata zaidi ya mawasiliano. Hivyo, uonapo mpenzi wako wa mbali anatafuta ugomvi usiokuwa na mbele wala nyuma, halafu anakublock, basi anza kuchapalapa mapema kabla mambo hayajawa machungu zaidi. Dalili ya saba, uongo unazidi. Mtu anayekusaliti huwa muda wote anajihami, hivyo atajitahidi kukuficha vitu vingi ili kama ukitaka kumpeleleza ushindwe. Kwa mfano, anaweza kukudanganya hata kwa kitu ambacho hakuwa na sababu ya kukudanganya. Anaweza kukuambia kalala, kumbe yupo sokoni, au anaweza kusema yupo kazini, kumbe amelala. Yaani utashangaa kila kitu unadanganywa bila sababu ya msingi. Hiyo ni dalili tosha kuwa huko aliko anakusaliti. Dalili ya nane, wivu uliopitiliza. Hapa wengi mnaweza kushangaa kwamba inakuwaje mtu mwenye wivu awe anakusaliti? Wivu si kitu kibaya katika mapenzi, haswa ukipenda ukakolea. Lakini kuna wivu wa kawaida na ule uliopitiliza. Unapokuwa katika Mapenzi ya mbali na ghafla ukaona mpenzi wako anabadilika, anaanza kuwa mkali kupitiliza, anaanza kukufuatilia na kutilia shaka hata watu wanao like picha zako, basi jua hapo kuna walakini. Kisaikolojia, akili yake inampelekea ahisi kwamba yale anayoyafanya yeye basi na wewe unaweza kuyafanya. Hivyo anajikuta anazidisha wivu mpaka inakuwa kero. Wewe unajipa moyo kuwa mapenzi yamezidi na kumbe mwenzio anakusaliti. Dalili ya tatu, anapoteza hisia au shauku na wewe. Ushawahi kuona unampigia simu mpenzi wako halafu mazungumzo unaendesha wewe mwenyewe? Yaani unajikuta wewe ndio unaongea, halafu yeye anaitikia tu. Tena ikiwezekana anaweza kukukatisha, msitishe mazungumzo. Hiyo ni dalili kuwa unasalitiwa. Hana interest tena na wewe. Kila kitu kwako anaona kinaboa. Hata ukimtumia message atakujibu short sana. Hapo jua kuwa tayari anakusaliti. Dalili ya mwisho, hataki muonane. Mpenzi wa mbali akishaanza kukusaliti, haoni haja au anakuwa hana haraka ya nyie kuonana, maana tayari kila kitu anapata kwa huyo mpenzi wake mpya. Hivyo kitakacho kinatokea ni kukupiga kalenda kila siku bila matumaini yoyote ya kuonana. Ukiona hivyo hapo ndugu yangu unasalitiwa na mapenzi yenu inawezekana yapo mbioni kuvunjika. Asanteni wote mnaofuatilia channel hii. Mimi nawapenda sana, kwani nyinyi ni wadau wangu wa nguvu sana. Na pia kwa wewe mgeni, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kujiunga na familia hii ya ipmmedia. Somo linalofuata nitaongelea mbinu za kufanya ili mpenzi wako wa mbali akumiss, awe anakuwaza muda wote. Hivyo naomba ubaki hapa hapa. Stay tuned. Somo linalofuata liko moto sana. Usipange kukosa.